Ni tamanio la kila mzazi kuwa na maisha mema yenye siha njema, yeye na wanawe, watoto wa watoto wake na vizazi vinavyoendelea. Kila mtu hupendwa kuhusanishwa na familia iliyo na ufanisi, hata kama si uhusiano wa karibu. Ila hali ni tofauti kabisa wakati familia inakumbwa na uchochole wa kupindukia, hasa ikiwa kwamba basi laana ndiyo yaandama familia hiyo. Hakuna atakayetaka kuhusiana nao. Mbali na umasikini wa kupindukia, kukataliwa pamoja na maradhi ni baadhi ya yale yanayowaandama wale wanaoaminika kuandamwa na laana. Inawezekana kwamba mmoja wa wanafamilia yenu awe kwamba ana shida ya ulemavu, huenda kwa kuzaliwa ama kutokuzaliwa. Lakini ni nadra sana kukuta kwamba familia nzima kuanzia wazazi, watoto, wajukuu, wote wana tatizo la ulemavu, tena ulemavu wa aina moja. Hilo hasa ndilo limefanya jamii yetu kufunga safari hadi katika eneo hili la Lanet viungani mwa mji wa Nakuru kukutana na Mama Phyllis ambaye yeye pamoja watoto wajukuu wanakumbwa na ulemavu wa miguu. Kulikoni?
Mimi sikuzaliwa hivyo, nilizaliwa nikiwa mtu mzima, nikashindikana maisha na nikishindikana maisha mpaka 92 89. Kutoka 89 hapo ndipo nilichukulia mkwanjo mimi mwenyewe, isipokuwa watoto sasa. Na siku yenye nilichukua mkwanjo nilisikia mwili hauna nguvu, nikaendelea nikaendelea nikakosa nguvu kabisa. Nao watoto, John alikuwa mzima, alikuwa kijana mzuri sana. Na saa zenye tuliendelea akaanza kukalia miguu. Saa zenye alikalia miguu akakalia akakalia, nami nikaenda kutafuta usaidizi. Nikaenda shule inaitwa Small Home huko Nice Game. Saa zenye nilienda kutafuta usaidizi na nikapata, nikampeleka Kijabe Hospital. Zenye nilimpeleka Kijabe akachinjwa mguu safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu. Sasa zenye niliona hakui kama venye nilikuwa nafikiria mimi, nikawachana na hiyo safari.
Nilijijua wakati nikiwa mdogo. Sasa hapo ndipo mamangu aliniambia ati sasa wakati tulikuwa na yeye aliniambia ati mimi sikuwa ati nimezaliwa venye nilivyo, lakini miguu ilienda ikizeekaga nikiwa mkubwa kidogo kidogo. Lakini wakati sasa wakati shida ilinipata zaidi ni wakati nilienda Kijabe Hospital. Sasa nikafanyiwa operation mara ya kwanza na ya pili na ya tatu. Sasa mpaka sasa ya kwanza nilikuwa naenda na mkwaju, ya pili nikaenda na crutches, ya tatu sasa nikaja kwenda na hii gari.
Halafu huyu mwingine, huyu mwenzake, huyu msichana wa pili, naye vile vile kukalia miguu.
Mimi nikipata mtoto wa mwisho ndipo niliona shida ya miguu, nikashindwa kutembea hivyo hivyo. Sasa hata wa leo mimi najiulizaga nini mbaya tulipita nini mbaya kwa hii mji yetu, kwa sababu sisi wote watatu na mzazi, hiyo shida ndio iko. Na wale wengine wa sister za mamangu hawana shida kama hizi.
Sasa zenye walikalia wawili saa nikashindwa, sasa hapa panakujaje? Naye nikazaa watatu. Watatu naye pale pale kukalia miguu.
Sisi mbele tukakuta mama mwenyewe ametuzaa ako na shida kama hiyo. Sisi mimi sikukuwa nimezaliwa vile, yaani kuendelea miaka kuendelea miaka nikajikuta tu bado naelekea kama kuwa kama mzazi wangu. Sasa lakini mimi bado Mungu namjali juu sijakuwa kama vile hivyo. Hapo ndivyo namshukuru juu sasa mambo inakutaka mtu, lakini Mungu ndiye anaangalia kila mtu.
Mtoto anaamkaga, anaanza kutembea na anatembea sawa, Anaendelea na maisha yake. Sasa zenye anaendelea hivyo na maisha yake. Sasa zenye unaona sasa sio kawaida kama venye alikuwa anaenda. Unaona mtoto ameanza kuwa na kasoro somewhere. Sasa unaanza unajiuliza ni nini? Ni nini? Sasa zenye nilijiuliza hivyo, nikatafuta usaidizi tena sasa wa kinyumbani. Si unaona hii yote utaweza kujiuliza swali. Nikajiuliza swali. Sasa zenye nilijiuliza swali nikaenda mpaka kwa auntie. Mama yangu hayuko na mwenzake auntie hayuko. Sasa kuna auntie mwingine. Sasa yenye auntie aliniambia baba yake alikuwa anataka kama kijana anampenda msichana yake, anatangulia kusema kwambia mzee, nataka huyu msichana yako. Naye yani sasa mama yangu ndio alitoka akaenda bila kuambia babake. Sasa kasoro kamdomo wa guka na shosho, sasa sijui venye waliongea. Sasa hapo ndipo kiini cha ugonjwa wa familia yangu unatoka.
Yaani unamaanisha mama yako alivyokutana na baba yako ni kama alitoka tu alitoroka nyumbani.
Alitoka bila kufuata sheria ya babake. Sasa zenye alikosa kufuata sheria ya babake, si unaona ile mdomo ilitoka, si ni kama venye Mungu anasema hakuna jina yake litatoka hivyo bure ama litarudi hivyo bure. Si unaona hii ni baba ya dunia na kuna baba ya mbinguni.
Kumaanisha ni kama ni laana iliwafata.
Hiyo ni laana.
Na wewe
Kwa ajili utaweza kujiuliza, umezaa mtoto wa kwanza ni miguu kukalia, safari ya pili ni vile vile, watatu ni vile vile. Si hapo si utaweza kujiuliza ni nini?
Hiyo mambo inahusu laana. Hiyo ni kitu kinajulikana katika dunia nzima. Si sisi tu Afrika, inajulikana dunia nzima. Ati kwamba usipofuata zile masharti zimewekwa na wazazi, zimewekwa na jamii, hiyo itakuja kukudhuru maishani yako. Kwa hivyo hata si wazazi peke yako, wazazi wakisema ati itakubidi ufanye hivi ndio uishi vizuri, hata jamii walikuwa wameweka vikwazo za kufanya wewe ufuate hizo mikwazo ndio uishi duniani bila shida yote. Kwa hivyo sisi wa Afrika, hiyo wale watu wanaelewa vizuri, wanajua ni laana kubwa. Wazazi walikuambia usikauje kufanya hivi na ukafanya. Sisi Wakikuyu tunaita dhahu. Dhahu ni kusema umefanya kile ambacho hakikubaliwi. Kama wazazi walisema wewe ukiolewa lazima nipate mbuzi mbili. For example, useme mimi nimesema wasichana wangu wote wakiolewa kila mmoja atakuwa analeta mbuzi mbili kwangu, na huyo mzee afe, yule hataleta hizo mbuzi mbili akiolewa, shida inaanza tu hapo. Kunaanza kuingia maneno mingi, oh, ni ugonjwa, sijui ni nini. Hiyo ni lazima ufuate hiyo jukumu ambayo imewekwa na babako. Ya pili, hata tuondoe mzazi, tuseme kama kumeambiwa usiwe ukipita njia fulani, ni jamii yako. Imesema jamii imeketi kasema njia fulani haitakuwa ikipitwa, hatukatoa ukivuka mto pahali fulani, na wazee wameketi wakasema hivyo, na wao kavukia hapo, shida yako inaanza pale. Kwa hivyo kuna jamii, kuna wazazi na kuna watu wenyu. Kwa hivyo hizo vitu zote hizo zimewekwa na jamii, ziko zinafanya kazi.
hukumuuliza huyo anti yako kwamba sasa nikitaka hii laana initoke na wale waliosema washaaga naweza kufanya nini?
Sasa hapo kenye nimetafuta sasa hapa nimebakisha sehemu ya Mungu, sio binadamu tena. Kwa ajili nimesaenda na nimesatoa na kenye tulitoa kukasemekana Ati hatunge kwa ajili kukaa alikuwa na wake wawili. Sasa tulienda kwa sehemu ya bibi wa pili, na kwa ajili shosho alikuwa wa kwanza. Sasa hapo ndipo palipitana, kuna mambo ilipitana isiyo sawa, na kwa ajili ilipitana hivyo sasa kukasemekana kwa ajili kwetu kuna lile jina, sasa hatutaenda kwa mke wa pili, sasa tutaingia hapa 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 kwetu, kwa ajili kuna lile jina guka yako shosho wako. Sasa hatutatafuta usaidizi kutoka nje huko kwetu.
Mlipeleka nini?
Tulipeleka kenye kilikuwa kinaitishwa.
Walikuwa wanaitisha nini?
Kulikuwa na mbuzi, asali na sijui koti na kuna tumambo twingi walikuwa anasema, lakini mimi sikumbuki. Ni 2010 ndio tulienda. Sasa sikumbuki ni nini na nini na nini, lakini ziko zenye tulitoa. Na kwa ajili tulitoa hakuna kenye kilikuja kuponya familia yangu. Bado ngali ni kuzidi kufinywa. Sasa
Kwa miguu yako ilianza kuuma baada ya kutoa mtoto hospitali.
zenye nilitoa John hospitali huko Kijabe, nikija nyumbani nilisikia sasa ninatetemeka, siendi sawa. Sasa ni hapo hapo nikaanza kwenda na miti. Sasa mi sijui kenye kula, lakini tuseme ukikosa kutimiza wajibu ulioongewa na mdomo, haiwezi huwezi kuwa sawa. Lazima ufuatilie kenye kiliongewa, na kwa ajili Mungu wako atafanya.
Kwa hiyo hii mashida yote mnapitia ni makosa ya mama yako.
Ni makosa ya mamangu na babangu. Kwa ajili kwetu kwa familia ya baba na mami hakuna mwingine, na mimi ndio ninaitwa shosho, ndiposa hii mambo yote inanifuata.
Hapa ndipo nyumbani kwake Phyllis, eneo la Wangoho, Lanet, viungani mwa mji wa Nakuru. Mama huyu wa watoto watatu. Kwanza yeye mwenyewe ni mlemavu wa miguu, watoto wake wote watatu ni walemavu wa miguu, wanatumia viti vya magurudumu, wajukuu pia. Na kulingana na Phyllis, anaamini kwamba hali wanayoipitia ni laana iliyotoka kwa babu yake, kutokana na mama yake mzazi kuamua kuolewa pasina kujulisha wazazi wake. Ile msichana umekutana na kijana, mmependana, mnaamua tu kuchukuana pasina kujulisha wazazi, na labda wazazi walisema kwamba hakuna binti yangu ataolewa pasina kufata sheria. Na ile hali tu ya mioto ya vijana kwenda jinsi wanavyojisikia, basi anaamini kwamba hilo haswa ndilo ambalo linawaletea tatizo katika familia yake. Tunaenda pumziko fupi tu, hatimaye tunarejea. Usiende mbali.